Maisha ya Watakatifu. Hiki ni kipindi kitakachokuletea historia za watakatifu mbalimbali ambao waliishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu na wanadamu. Usikose kufuatilia kipindi hiki ili kujifunza mambo mema kutoka kwa watakatifu.
Yohane Bosco ambaye alitambulika kwa jina la Don Bosco, huyu alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Aliishi maisha yake akimpendeza Mungu na wanadamu. Alijulikana kama mlezi wa vijana na aliufanya utume huu bila kuchoka. Maisha yake kuanzia utoto wake hadi kufa kwake yalikuwa ni majitoleo kwa watu wengine. Ungana nami kufuatilia historia ya maisha ya Mtakatifu Don Bosco kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake kupitia chaneli yetu ya Don Bosco Media. Utotoni na ujanani mwa Mtakatifu Don Bosco alipitia mambo mengi sana ya kuhuzunisha na kufurahisha. Kati ya matukio ya kuhuzunisha sana, sasa huna baba. Hayo ni maneno yalisikika kutoka kwa mama yake Mtakatifu Don Bosco ambaye aliitwa Margarita. Siku hiyo baba yake Yohane Bosco aliyeitwa Francis alikufa wakati Yohane akiwa mdogo sana. Francis aliingia katika chumba chenye baridi na kwa ghafla alishikwa na kichomi, ugonjwa wa hatari sana siku zile. Jitihada zilifanyika za kunusuru uhai wake, lakini hazikusaidia kitu. Na baada ya muda mfupi tu Francis akawa mahututi. Basi alipoona anakaribia kifo, alimuita mke wake Margarita na kumwambia, "Hii ni baraka kubwa kwangu kwa sababu ananichukua kwake siku ya Ijumaa, siku aliyokufa yeye mwenyewe, na nikiwa na miaka kama alivyokuwa, na saa ile ile alipokufa msalabani." Baada ya kumshauri mke wake kuyapokea mapenzi ya Mungu, akaendelea, "Na waacha watoto mikononi mwako, hasa Yohane mdogo." Wakati haya yanatokea, Yohane alikuwa mdogo sana, hivyo hakuwa anaelewa maana ya kifo. Yohane akamuuliza mama yake, "Kwa nini baba haongei na mimi? Kwa nini amekaa kimya? Siondoki hapa mpaka atakapoamka." Mama yake akamwambia, "Yohane, baba amekufa." Yohane hakuelewa maana ya kufa. Akamuuliza tena mama yake, "Kufa maana yake ni nini?" Maana yake Mungu amemchukua mbinguni. Alipomaliza kusema hivi tu, Mama Margarita akaangusha kilio, na Yohane alipomwona mama yake analia, na yeye akaanza kulia. Ndipo Mama Margarita akamwambia Yohane, "Sasa huna baba." Jambo hili lilitokea Yohane akiwa na miaka 2 tu. Na kati ya kumbukumbu ambazo haikuwahi kufutika katika kichwa chake, sasa huna baba. Sababu iliyopelekea Margarita kulia ni jukumu alilokuwa ameachiwa la kutunza familia. Familia hii ilikuwa na mama mkwe kikongwe na mtoto wa kwanza wa Francis aliyeitwa Antoni. Huyu ni mtoto ambaye alizaa na mke wa kwanza ambaye alifariki na kumwacha mtoto huyo akiwa na miaka 2 tu. Francis na Margarita walipata watoto wawili. Wa kwanza aliitwa Yosefu, alizaliwa tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 1813, na Yohane Melchior alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 1815. Basi maisha yaliendelea, Margarita akiwa na jukumu la kutunza familia yake, na aliyafanya majukumu yote bila kupoteza tabasamu lake la awali. Yohane alipofikisha umri mkubwa kidogo, akapewa kazi ya kuwapeleka ng'ombe wao wawili malishoni. Alipokuwa huko, alikutana na mtoto mmoja aliyeitwa Sekondo Mata, ambaye pia alikuwa anawachunga ng'ombe. Basi wakawa marafiki. Siku moja wakati wa chakula cha mchana walikaa pamoja na Yohane akachukua mkate wake mweupe ambao ulikuwa mkate bora. Rafiki yake alikuwa na mkate hafifu usiofaa sana. Yohane akamuuliza rafiki yake, kwa nini asile mkate mweupe? Yule rafiki yake akamjibu, sisi ni fukara sana, hatuna uwezo wa kupata mkate mweupe. Yohane alimwonea huruma sana yule rafiki yake, na tangu siku ile walibadilishana mkate. Rafiki yake akawa anakula ule mkate mweupe na Yohane akawa anakula mkate hafifu. Sekondo alipoelewa kwamba Yohane aliyafanya yale si kwa ajili ya huruma tu, bali ni kwa ajili ya kuiendeleza fadhila yake ya kujinyima. Yohane aliyafanya mambo mengi kwa ajili ya watu, na kuna wakati alifanya kwa ajili ya kuwaburudisha wengine. Kwake hii ilikuwa inampa furaha sana. Leo katika historia ya maisha ya Mtakatifu Don Bosco tutaishia hapa.
Kwa majina anaitwa Peter Mkamati, ni mwanakwaya kwaya Mtakatifu Don Bosco Tabata Kimanga. Nijuavyo mimi, tarehe ya Mtakatifu Don Bosco kuzaliwa ni tarehe 31 mwezi wa kwanza, ambayo pia ni tarehe Kanisa Katoliki imeiweka kwa ajili ya kuadhimisha matukio au matendo ya mtakatifu huyo. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Elizabeth John Mbita, naimbia kwaya Mtakatifu Don Bosco, naimba sauti ya pili. Ninavyomjua Mtakatifu Don Bosco alizaliwa tarehe 2 mwezi wa kwanza. Kwa kweli hapo mwaka sijui, sikumbuki.
Endelea kufuatilia historia ya Don Bosco mpaka mwisho wa uhai wake kupitia kipindi cha historia ya watakatifu kwenye chaneli yetu ya Don Bosco Media.